Wasije wakaenda tena wakapindisha, alafu akaja akarudisha vitu vingine vitakavyokuwa vinazua migogoro ndani ya klabu. Sasa hivi tunataka sisi twende tukacheze mpira, boli itembee, watu wafurahi.
Kuna waliogombana wale walioshikana kakangu wote
Kamati ndio wamesema kwamba wameenda na hadidu za rejea, kwa sababu kwenye yale mapendekezo kila mtu alikuwa na mapendekezo yake, na wanachama wa Simba walikuwa ni wengi. Wakasema tukiendelea kuvutana katika haya mapendekezo ya wanachama, maana yake tutachukua muda na muda tuliopewa ni mfupi. Wao wakasema wameyaweka pembeni, sio kwamba ya kuyatupa, bado wataendelea kuwafanyia kazi kidogo kidogo, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa kamati ya katiba.
Kwa hiyo haikupewa umuhimu kwamba kwa hoja ambayo mlikuwa nasema mwenyekiti wa Simba hana meno, kumemwacha sasa aendelee kutokuwa na meno.
Sio tumemwacha, ameachwa na kamati. Sisi tumepeleka mapendekezo kwenye kamati.
Bwana, kama ambavyo unafahamu kuhusiana na leo, kulikuwa na mchakato mkubwa sana wa marekebisho ya katiba ya Simba, na kikubwa sana kama unaweza kufahamu, hawa ni wanachama wa klabu ya Simba ingawa wamejipanga kuelekea kupata msosi, lakini tunataka tuzungumze nao kuhusiana na kile kitu ambacho kimefanyika kwenye mkutano mkuu huo. Mambo vipi bwana?
Bana poa.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Chande. Mimi kikubwa naweza kuzungumzia kwa makubaliano ambayo yaliyopita kwamba wanachama wote wahudhurie kwenye mkutano au kwenye uchaguzi, kwamba viongozi walichukua kuzungumza wao kuchagua kila tawi moja kutoka mwenyekiti na mjumbe lilikuwa sio sahihi, kwa sababu kwamba walikuwa watu wote hawajahabarishwa katika huu mchakato mzima. Ndio maana likatokea sitofahamu kwa kila mwanachama kupinga lile swala. Kwa hiyo wao wenyewe viongozi nadhani wameliona, baada ya wanachama wote kupinga, wakaona hili swala bora tulipeleke kama jinsi lilivyokuwa toka mwanzo. Kwa hiyo wao walichokubali, sisi tunaunga mkono wana wanachama wote tuhudhurie kwenye mkutano mkuu na uchaguzi uendelee na wanachama wote wawepo kama jinsi tulivyokubaliana kuliko walivyokuwa wanataka wao.
Kwa hiyo hoja ambayo binafsi kama wewe uliingia nayo ilikuwa ni hiyo tu, mkutano.
Hoja binafsi tulikuwa nao ni hiyo, tulisoma katika ibara ya 19 tukaona walichokiweka wao kilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa wamepanga kwenye katiba ya mwanzo, na ukiangalia katiba ya Tanzania ilishazungumzwa kwenye katiba ya Tanzania kuna ibara inasema kwamba mwanachama yoyote asibaguliwe kwenye uchaguzi. Mwanachama yoyote kwenye mkutano au kwenye uchaguzi asibaguliwe. Wanachama wote wanahitajika waje kupiga kura kumchagua kiongozi wanaomhitaji.
Bwana mzee, shwari.
Bana fresh fire moto mambo bukide mambo danga chea wale wote wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha niko fresh niko fire kama unavyoniona ndugu yangu.
Pasi ngapi zimepigwa?
Leo ilikuwa kwenye mambo yetu ya uchaguzi. Unajua ukiwa shabiki na ukipata bahati kuwa mwanachama lazima uje ufuatilie swala muhimu. Tumekuja kwenye swala muhimu kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kama vile mimi leo ilivyo ni kuingia kwangu kanisani leo tayari miaka 11 na miezi 8 kamili bila kukosa hata Jumapili moja.
Ila leo umeikosa.
Utakosaje? Nimeingia chachi kama kawaida tu ndugu yangu.
Misa ya kwanza.
Ya kwanza kama kawaida kwa Faza Kasebo hapo parokia Takatifu Mlati kaka. Kwa hiyo awali ya yote kwa yote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyewa kama hivyo unavyoona mvua, niko na wanachama wenzangu wa Simba Sports, tuko kwenye foleni tena ya kuchukua msosi.
Uliombea mkutano na mkutano umeendeleaje?
Mkutano umeendelea vizuri. Unajua mkutano ulikuja na mapendekezo ya katiba mpya, yamefuatiliwa, wenye kufuatilia tumeyafuatilia, na wanachama ndio wenye timu yao, tumewasikiliza baadhi maelezo yao. Kwa hiyo nafikiri viongozi wameyafanyia kazi ambayo wanachama wameyafuatilia. Nimeona mkutano ulikwenda vizuri, uko fando kama hivyo unaona, hakuna aliogombana wale walioshikana kaka, ngote tuko fine.
Wewe uliingia na hoja gani kwenye mkutano?
Mimi sana sana mzee wa kufuatilia tu sana sana mkutano uko vipi. Nimeona mkutano ulikuwa vizuri, ndio kama ulivyoona kakaangu. Nimefarijika kwa sababu tumetoka, hakuna aliogombana wala walioshikana kwa nguvu zote.
Mimi nimekuuliza ulienda na hoja gani au bendera ilikuwa inafuata upepo utakuelekea?
Mimi hoja nilokuja nayo ni ya kusikiliza viongozi wangu walichokiamua na wanachama wenzangu. Kwa hiyo kilichoamuliwa na mimi ndio nimekwenda ukoko tu kakaangu. Unajua mimi sana sana kwenye mikutano na kwa sijabezi sana. Mimi nilikuwa nimefuatilia ile bajeti, mapato na matumizi, hela tutakuwa naye vipi, tutaleta wachezaji gani na tutakwenda wapi na Simba inakwenda wapi, ndio kikubwa mno kilichonileta. Nimefarijika bajeti ya mwaka huu tutatumia kama bilioni 25 huko. Tumetoka tena kwenye 15 tunakwenda kwenye 25. Kwa hiyo nilikuwa na matakwimu yangu na angalia bajeti yangu, na hicho ndo sana sana kilichonileta tu kakaangu.
Hicho ndo sana sana ambacho kimemleta, lakini kikubwa tuko na kiongozi hapa ambaye ni miongoni mwa watu ambao tunataka kufahamu kutoka kwake. Mambo vipi?
Sawa.
Unaitwa nani pengine jina lako na watuambie.
Naitwa Ramadhani Hamisi.
Ndio.
Ndio.
Leo kulikuwa na mkutano wa kikatiba kabisa ambao ulikuwa unakutanisha kuleta bajeti ya Simba na matumizi, mapato na matumizi, lakini pia ikaongezeka pia na swala la maboresho ya katiba. Kwa upande wako mambo yameenda sawa sawa?
Sasa mimi na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika kikao chetu, kwamba imefika mahali wanachama wamejadili na imefika mahali kile ambacho wanachama walichokitaka ndicho kilichoamuliwa. Kwanza niwashukuru kwamba viongozi vivyo wamekuwa wasikivu kwa kusikia kauli ya wanachama kwamba wanataka uwakilishi wa watu wengi tofauti na katiba ilivyokuwa imeelekezwa, na wana viongozi wakawa wamelikubali hilo kwamba twende na uwakilishi wa watu wengi kwa sababu wengi ndio wameamua. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba mkutano umeenda vizuri na kilichotakiwa na wanachama viongozi wamekikubali.
Don King, wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao mlikuwa mnakutana pale Magomeni.
Magomeni ndio.
Bila shaka mlikuwa mna hoja zenu zaidi ya 5 ambazo mlikuwa mnazisimamia. Vipi nazo zimepita au zimekataliwa, zimepata jinsi ambavyo nyinyi mlikuwa mnataka?
Sisi tulichokuwa tunataka cha kwanza, tulikuwa tunataka tupate marekebisho ya katiba, na walisema kwamba katiba yetu ya mwanzo, kwa sababu tulikuwa tunalalamika, wasema mwenye katiba yetu haimpi nguvu mwenyekiti, na kwa bahati maoni hayo tumeyapeleka kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya katiba kwamba maoni yote yamekusanywa, lakini wao wamefuata hadithi za rejea ambazo walipewa na serikali kwamba kuna mahali ambapo zinakwama ili mchakato huu uweze kuenda. Kwa hiyo wao wameenda kwenye hadithi za rejea, lakini mawazo yetu ya kutaka kumpa nguvu mwenyekiti bado yako pale pale, lakini mkutano unaokuja wanasema wametoa fursa kwamba wanachama watapewa nafasi ya kujadili na kuitengeneza katiba kadri tunavyokutana.
Kwani ni kitu gani ambacho kimefanya hivyo vipengele visipite? Ni kwa sababu ya serikali au ni kwa nini? Maanake hujaeleweka vizuri hapo.
Wao ni kamati ndio wamesema kwamba wameenda na hadithi za rejea, kwa sababu kwenye yale mapendekezo kila mtu alikuwa na mapendekezo yake na wanachama wa Simba walikuwa ni wengi. Wakasema tukiendelea kuvutana katika haya mapendekezo ya wanachama, maana yake tutachukua muda na muda tuliopewa ni mfupi. Wao wakasema wameyaweka pembeni, sio kwamba ya kuyatupa, bado wataendelea kuwafanyia kazi kidogo kidogo kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa kamati ya katiba.
Kwa hiyo haikupewa umuhimu kwamba kwa hoja ambayo mlikuwa nasema mwenyekiti wa Simba hana meno, kumemwacha sasa aendelee kutokuwa na meno.
Sio tumemwacha, ameachwa na kamati. Sisi tumepeleka mapendekezo kwenye kamati. Kwa hiyo kutokuwa na meno au kuwa na meno, ameachwa na kamati ya katiba ambao wameshindwa kulisimamia hilo. Lakini sisi wanachama tumetoa maoni yetu na ameingia kwenye kamati ya katiba. Lakini kamati ya katiba akasema wao wameenda na hadidu za rejea za serikali walizokuwa wamepewa ili waweze kurekebisha mchakato wa mabadiliko uende. Kwa hiyo sisi hatukuwaacha kwa sababu mawazo yetu sisi tumeyatoa.
Go forward ikoje sasa kwa upande wa kwenu, kwa sababu nyie ni watu ambao mnaonekana mlitengeza hoja na baadhi ya wanachama. Mnaanzia wapi sasa? Mtaendelea kuwa na mchakato wa kuhitaji katiba iboreshwe pale mnavyohitaji au sasa inatosha?
Swala la katiba kuboreshwa ni swala la maendeleo ya kila siku, sio kwamba ni swala ambalo lina msimu. Pale tutakapoona kwamba tuna mahitaji ya sehemu fulani ni lazima lifanyike.
Kwa hiyo una kingine tena ambacho ni cha ziada?
Cha ziada naomba tu viongozi hiyo kama walivyokuwa wamekubali wawe na nia njema kwa wanachama wao ili wayafuate wanachama waliokuwa wameyataka, kwa sababu Simba ni klabu ya wanachama. Wasije wakaenda tena wakapindisha alafu wakaja wakarudisha vitu vingine vitakavyokuwa vinazua migogoro ndani ya klabu. Sasa hivi tunataka sisi twende tukacheze mpira, boli itembee, watu wafurahi. Tusirudi tena kwenye migogoro ya kuvutana baina ya viongozi na wanachama. Kama wamelikubali kwamba hili walilopendekeza wanachama ni sahihi, basi walikubali kwa nia moja ili waende tukacheze mpira.
Na hoja ya wawekezaji zaidi ya mmoja nalo limekuwa katika mtazamo upi sasa kwenye katiba ambayo umepitisha sasa hivi?
Wawekezaji tumesema tutalinda uwekezaji uliopo na utakaokuja. Maana yake hata kama atakayokuja mwingine vile vile atalindwa kwa mujibu wa katiba hii.
Basi asante.
Asante sana.